Shemeji mtamu, na kweli shemeji mtamu. Unataka kujua kisa gani kimenikuta katika simulizi hii? Bwana, nyumbani kwetu nilikuwa naishi mimi na shemeji yangu ambaye ni mke wa kaka yangu. Na nyumbani hapo babangu kakaangu akisafiri huwa tunaachwa mimi na shemeji tu. Lakini siku moja nilikuwa nimekaa sebuleni. Kaka akaniita, "Mdogo wangu, mdogo wangu, njoo mara moja." Nikaenda kumsikiza kaka. Kaka ananiambia, "Mdogo wangu, kesho nasafiri naelekea Kenya, na hapa nakutegemea wewe ndio kichwa cha familia, naenda kuacha na shemeji yako, kuna kuomba ubaki na shemeji yako salama na umwangalie kwa uangalifu mkubwa sana shemeji yako." Nikamwambia, sasa kaka, nimekuelewa, nitafuata yote ulioniambia. Basi kaka aliponiambia vile, nikasema kweli sasa nimekuwa kichwa cha familia na nimekubali kuwa kichwa cha familia, na kwa nini sifuate vile mkaka alivyoniambia?
Mapozi
Basi kesho yake asubuhi kafika, kaka akakusanya mabegi yake, nikamsaidia mpaka kwenye gari, kaka akaondoka. Na
Bado
sijakuelewa.
endelea bwana.
Mnanitoa kwenye mudi, mimi nasimulia uje na kitu kichwani.
Kui mapozi hapo
Mwelekeze sasa kabla hatujashuti.
bwana, mimi niendelee bwana, mimi najaza kadi.
Okay. Okay. Akabeba mabegi yake na kuingia kwenye gari mpaka airport. Kaka akasafiri. Nyumbani akaniacha mimi na shemeji. Nilipochwa shemeji sikuona visa vyovyote vilivyotokea. Lakini siku moja nikiwa sebuleni nikasikia shemeji akiniita, "Makopa, Makopa, hebu njoo chumbani mara moja." Nikamwambia, "Una shida gani shemeji? Mbona unaitia chumbani alafu sijawahi kuingia hata siku moja tangu kaka yupo? Njoo, una shida yote uniambie huko sebuleni." Shemeji akaniambia, "Hapana, nina shida kweli, nakuomba njoo chumbani mara moja. Nakuomba shemeji yangu, nina tatizo." Nikamwambia, "Shemeji, unanipa mtihani kuingia chumba cha kakaangu." Ile sababu ananiambia ana tatizo, ilibidi niingie chumbani kwa shemeji. Kuingia chumbani kwa shemeji, nafungua mlango, nilistaajabu kidogo. Nilimkuta shemeji akiwa na upande wa kanga, akiwa ananyukia kama kuna kitu juu ya kabati anataka kukitoa. Basi mimi kama mimi nikamwambia, "Shemeji, unataka nini huko?" Nikamwambia, "Kuna simu yangu ipo juu ya kabati, naomba unisaidie kutoa." Nikamwambia, "Shemeji, simu tu juu ya kabati na nisaidie kutoa?" Usijali. Nikaenda karibu, nikamsaidia kutoa simu juu ya kabati. Umeona? Sasa hapo anatoka kwenye mood. Simu juu ya kabati. Umeona? Basi kutoa simu juu ya kabati, nikamkabidhi shemeji. Nikamwambia, "Shemeji, simu yako hii hapa." Nikamwambia, "Shemeji, usiondoke, mimi nataka nikae na wewe karibu. Alafu naogopa sana kukaa peke yangu, shemeji." Shemeji nikamwambia, "Shemeji, tukae chumbani kwa kakaangu. Mbona kama kitu ambacho sijawahi kufikiria kama shemeji yangu anaweza kukaa na mimi chumba kimoja kwa kakaangu." Shemeji akaniambia, "Nakuomba shemeji yangu, kwa sababu nishaanza kukaa na kaka yako kwa karibu naye, kwa nikikaa peke yangu chumbani nasikia niko bored. Nakuomba nikae na wewe." Muda mchache tunasikia mvua kwa mbali inaanza kunyesha na miungurumo ya radi ikaanza kupiga. Shemeji akaifanya anaogopa mvua bwana. Shemeji kujifanya anaogopa mvua akanikumbatia. Kwa mwanaume yote ambaye alijal kuna kitu kitatokea, lakini nikajikumbusha kwamba kumbuka huyu ni shemeji. Nikamwambia, "Shemeji, hebu naomba uniachie sababu wewe ni shemeji yangu, usinikumbatie." Shemeji akaniambia, "Naogopa radi, naomba unilinde, usiondoke nje." Nikamwambia, "Shemeji, mbona kama nipo mtihani?" Basi sawa, nitakulinda, kalale kitandani. Shemeji ananiambia, "Hapana, siwezi kulala kitandani peke yangu, naogopa radi, naomba uwe karibu yangu, mbona kupata usingizi." Shemeji huyo. Shemeji akaniambia niingie kitandani, chumba cha kakaangu, kitanda cha kakaangu, nimlinde shemeji. Kweli mpaka kitandani, na nikafika kitandani, shemeji akalala akiwa na upande mmoja wa kanga. Na shemeji yangu bwana akaumbika, mashallah. Shemeji kajaliwa masafu na Mtume, shemeji ni mweupe, ana nywele za Kiarabu. Ukimuona hata wewe utasema, "Da, mashallah, huu ni mtihani." Lakini mimi nikavumilia ule mtihani mpaka kitandani, shemeji akalala. Kulala na mimi nikageuza kichwa upande wa pili, lakini Mimi nataka kutafuta usingizi tu, ikapiga radi kubwa na mwemwe za kutisha. Shemeji alikuja akanikumbatia. Nikamwambia shemeji, naogopa radi, naomba nikumbatie kwa sababu nimezoea kaka yako, inapotokea radi kama hivi ananikumbatia. Ndugu yangu, ni mtihani mzito. Hii simulizi itaendelea next week kwa sababu ni ndefu sana. Nawapenda sana. Naitwa Dozen King, King Makopa. Ila watu wengi hupenda kuniita Makopa Dozen King. Tumeishia hapo shemeji aliponikumbatia na anadai nimkumbatie mpaka pale radi itapokuwa imeisha. Sasa jiulize mwanaume rijali, umkumbatie shemeji yako mpaka radi ipite. Ah, ni mtihani. Next week utaenjoy zaidi. Usiache kuangalia Relax TV. Na mimi ndo mzao wa Relax TV, ni The Dozen King, King Makopa. Asante. Ciao.